Umezungumza vitu vya msingi sana, historia kubwa, siku kubwa, msanii mkubwa. Vyote hivi kwa kiwango kikubwa vinatupa fursa kuelewa kwamba kwa takriban 13 mapinduzi makubwa yamejitokeza. Hilo ni jambo la faraja sana, kwamba ndani ya miaka 13 toka ambapo zile chembe chembe za Bongo Flava zilipoanza kupata fursa ya ajabu, zimeshuhudia zikiwa na mkondo mkubwa sana. Diamond anatuonyesha kitu kimoja tu kwamba ile hali ya kuthubutu, ukishaona kwamba una fursa ya kukubalika katika jamii, ile hali ya kuthubutu kwenda mbele na kuwekeza katika kila hatua ili uende uzidi kwenda juu ni jambo la msingi sana. Na kwake amekuwa kama mtaalam bingwa wa kufanya hiyo. Diamond toka ilivyoanza, alivyopewa fursa mara ya kwanza katika Serengeti Fiesta miaka kama 4 iliyopita, alithubutu na aka exceed yale matarajio ya kawaida. Watu wakahisi kwamba pengine ni kitu cha hapo kwa hapo, wakahisi kwamba pengine hii ni kwa ajili ya jukwaa tu na ataishia hapo. Lakini toka pale mpaka leo hii amezidi kututhibitishia kwamba vision yake aliyokuwa nayo sio vision ya kitoto, ni vision kubwa ajabu. Kwa tunahitaji watu kama hawa ambao wana vision kubwa na wengine ambao wana uwezo mkubwa waweze kushirikiana na waweze kutupeleka mbele. Kama nilivyosema, miaka 13 sio mingi sana, lakini kama mabadiliko ni makubwa namna hii kwa miaka 13, tunajiuliza, je, tukipewa miaka mingine 13 kama hii, tasnia ya muziki itakuwa wapi? Kwetu ni faraja kwa sisi ambao tumeanza kuanza kuisukuma tukiwa na takriban kama miaka 16 tukiwa tunafanya shughuli hii.
Amefanya kitu kikubwa pia pale baada ya kumwekea tabasamu mzee Gurumo ambaye ametangaza kustaafu muziki kwa kumnunulia gari. Sijui unaizungumziaje situation nzima hiyo?
Ni kama upanga wenye pande mbili. Upande wa awali utakumbuka kwamba Mzee Gurumo alitambua kwamba, alitabiri na kutambua kwamba huyu anaweza akachukua ili gurudumu la kisanaa akalipeleka mbele. Peke yake ni heshima na ni endorsement kubwa mno kwa Diamond. Lakini vile vile lazima utambue kwamba Diamond hakuchukua tu ya maneno kiupesa, akisema kwamba kama Mzee Gurumo na heshima yake ya muziki na heshima yake katika tasnia na namna ambavyo ameiwakilisha Tanzania kisanaa, anaweza kutamka hadharani kwamba wewe ndo future ya sanaa, basi lazima utafute namna ya kutambua ule ushiriki wake au ile endorsement yake. Ile endorsement kwa Diamond ni kubwa kuliko hata gari aliyotoa. Itaishi katika kumbukumbu za Diamond kwamba alitokea msanii gwiji wa Tanzania aliyosema kwamba kijana, hivi vijiti unakabidhiwa wewe, endelea navyo, fanya kazi kiuhakika.